Sasa kuna huyu Amber Rutty. Amber Rutty anajiita ni msanii wa muziki. Mimi nasema kwa sheria na kanuni ambazo kwa upande wa baraza, huyu si msanii. Nasema huyu si msanii. Na niseme tu kwamba hata hana sifa ya kuwa msanii, lakini kwa sababu kila mtu unajua anaweza kuimba, na maendeleo ya teknolojia sasa hivi kwenye iPad yako, kwenye laptop yako au kompyuta yako, unaweza ukawa na studio, ukaweza ukarekodi. Kila mtu alikuwa anaimba primary kule, tuliimba wote, tunapoenda kwenye imani zetu, tena imani zetu tunaimba, lakini hapa sifa ya kuwa msanii, nasema huyu sio msanii. Sasa katika hili nasema kwa sheria ya baraza, kanuni za baraza, mtu yeyote au taasisi yoyote atakayempa kazi huyo Amber Rutty ambaye anaidhalilisha sekta ya sanaa, basi baraza litachukua hatua dhidi ya huyo mtu. Hata kwa sababu kumaanisha sheria tunasema hii alichokuwa akifanya hizo clip sio kazi ya sanaa, lakini ni uhayawani uliovuka mipaka. Tena hata huwezi kusema ashakumu alafu ukakitaja kilichokuwa kinaonekana. Nasema kwamba serikali na sheria na mamlaka zingine nyingi tu ambazo zinasimamia hapa. Kwa hiyo moja, baraza sisi tumekataa huyo si msanii, lakini anaidhalilisha sekta ya sanaa, amefikia kiwango cha uhayawani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nasema hivi ndicho nachoweza kuzungumza, na hatua kali zitachukuliwa na mamlaka zingine, na uhakika watachukua hatua kwa mujibu wa sheria na kanuni zao.
Okay, na Amber Rutty nyie hamumtambui kabisa.
Hatumtambui, si msanii huyu, ni mhuni tu fulani ambaye anatumia mgongo wa sanaa kwa kufanya mambo yake machafu.